Mume wangu, chakula tayari, twende tukale.
We nenda ukale tu mke wangu, mi leo sijisikii kula kabisa.
Sasa mbona hukuniambia kuwa umeshiba ili nisipike chakula kingi?
Mke wangu, sio kwamba nimeshiba, hapa nilipo nina njaa, tena nina njaa kali sana. Ila haya mawazo niliyonayo ndiyo yanayosababisha nikose hamu ya kula.
Unawaza nini tena mume wangu, kwani kuna tatizo gani limetokea?
Naona umri unaenda na kuna ndoto zangu bado sijazikamilisha. Nahofia nisije nikafa kabla ndoto zangu hazijatimia.
Hebu niambie kuhusu hizo ndoto zako, naweza nikakusaidia kuzitimiza kwa sababu ni jukumu langu kama mke kuhakikisha na kusaidia katika hali na mali.
Ndoto yangu ni kufungua duka la nguo za special.
Sasa huo mtaji wa kufungulia hilo duka unao?
Mtaji nilikuwa sina, ila nimeenda kumwelezea kakaangu kuhusu hili wazo la biashara na amekubali kunikopesha shilingi milioni 20 ya mtaji bila riba.
Na unataka kufanya biashara ya nguo za jinsia gani?
Mi nataka kufanya biashara ya nguo za kike tu, kwa sababu wanawake ndio wanaoongoza kwa kupenda kuvaa nguo nzuri.
Kwa nini usichanganye na nguo za kiume kidogo ili upate soko kwa jinsia zote?
Hivi wewe unawajua wanaume wewe? Mimi mwenyewe tu hapa ni mfano bora. Huu ni mwaka wa nne sijanunua suruali mpya na ninamiliki suruali mbili tu. Sasa unataka niweke nguo za wanaume dukani zikae muda mrefu bila kununuliwa mpaka ziliwe na panya?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo mzigo unaenda kuchukulia wapi?
Mzigo nataka nikachukulie Kariakoo, lakini tatizo Dar sijawahi kufika na wala sina mwenyeji, na hicho ndicho kinachonipa mawazo mpaka nakosa hamu ya kula.
Mimi nina mdogo wangu yupo Dar, ngoja nimpigie ili aweze kutusaidia katika hilo.
Nitashukuru sana mke wangu.
Maajabu, leo dada umenikumbuka.
Nimekukumbuka mdogo wangu, nina shida.
Shida gani hiyo dada?
Shemeji yako anataka kufungua duka la nguo za kike, kwa hiyo alikuwa anataka kuja Dar kufunga mzigo huko, ila hana mwenyeji. Kwa kuwa wewe upo huko, nikaona bora nikupigie ili aje afikie kwako.
Kama ni nguo za kike, si bora uje wewe dada, kwa sababu wewe ndo unajua kwa sasa wanawake wanaoishi huko kwenu wanapendelea kuvaa nini. Na pia nakuambia hivyo sababu mimi nimepanga chumba kimoja, hivyo ukija wewe itakuwa rahisi ili kupunguza gharama za gesti.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Ngoja nijadiliane na shemeji yako kuhusu hilo, akikubali nitakuja.
Poa.
Sasa mume wangu, nadhani umemsikia mdogo wangu alichokisema, na mimi naona yuko sawa, kwa sababu wewe ni mwanaume na huwezi kujua wanawake wanataka nini kwenye mavazi. Hivyo naomba uniachie mimi niende nikaufuate huo mzigo.
Hilo swala litakuwa gumu mke wangu, kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa sio kufungua duka la nguo. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kufika Dar, ila sababu ya kunifikisha huko ndo nilikuwa sina. Sasa nimetengeneza sababu kwa kutumia hilo wazo la biashara mpaka nimeenda kukopa, halafu unaniambia nisiende? Nikuache uende wewe? Siwezi kukubali.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Sitaki kusikia chochote. Kwanza nabadilisha biashara. Nitaenda mwenyewe kufata nguo za kiume. Kama unataka kufuata nguo za kike, katafute na wewe mtaji wako.
Hata kama unaenda kufuata nguo za kiume utafikia wapi wakati umesikia kabisa shemeji yako kapanga chumba kimoja tu?
Guest house si zipo? Kwanza sihitaji tena mwenyeji. Nitaenda mwenyewe hadi Kariakoo bila msaada wa mtu.
We naona unataka kupotea.
Unachekesha kweli wewe. Na ujanja wangu wote huu nipotee wakati kuna Google Map.
We leta utani tu, Kariakoo ukitumia Google Map wewe na simu yako wote mnapotea.